Nimeshamtega zaidi ya mara 5 lakini hamna kitu. Imagine najizalilisha Tatu mimi kwa mumeo na.
Sasa tumeshakuja kugundua kwamba hiyo michezo ambayo Tatu anaicheza anatumwa na Lydia. Yaani ina maana kwamba Lydia ndio mtu ambaye anamtuma Tatu kufanya hivyo vitu ambavyo anavifanya hivyo. Bwana, karibu kwenye uchambuzi wa series yetu pendwa inakwenda kwa jina la Ndoa. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Hii ni Simulizi Plus na huu ni uchambuzi wa video ama uchambuzi wa series yetu pendwa, baadhi ya sini ambazo zimekwenda ku happen kwenye ndoa ya Pascal Brand. Bwana, nitoa angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video, maana hii video ni maalum kwa ajili ya uchambuzi tu, ni maalum kwa ajili ya review. Ukitaka kuangalia original movie hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Pascal Brand ili uweze kuangalia original movie. Then ukija hapa Simulizi Plus, hapo utapata final review tu au uchambuzi kwa kina, deep review, yani uchambuzi kwa kina. Tunachambua, tunafanya uchambuzi kwa kina, sio kwa ubaya, ila ni kwa ajili ya kuelimisha. Kama hujatazama ama hujaangalia episode ya 33 ya Ndoa, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Pascal Brand. Hii ni Simulizi Plus na huu ni uchambuzi. Okay, tuanze uchambuzi wetu wa siku ya leo. Bwana, tunaona kwa upande wa Tatu vitu ambavyo anavifanya vyote, yani matukio yote ambayo anamfanyia Pascal, tumekuja kuconfirm, kuthibitisha kwamba kumbe mtu ambaye huwa anamtuma Tatu kufanya hivyo vitu, yani anamtuma Tatu kumfanyia Pascal matukio kama hayo, tayari tumeshamuelewa ni Lydia, yani ndio mtu ambaye tayari tunaona kwa 100% ndio mtu ambaye anamtuma Lydia Tatu kufanya vitu kama hivyo. Sasa sijajua ni ipi maana ya Lydia ambayo imempelekea mpaka yani amtume Tatu aweze kufanya vitu kama vile. Sijajua maana yake ni ipi na sijajua ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Huenda ana sababu zake tu ambazo ziko tofauti kidogo. Yaani tutafahamu kila kitu. Bwana, point ya msingi, hakikisha kuwa umesubscribe ili mtu wa kwanza kuwa unapata video zetu punde itakapokuwa tunaweka video mpya hapo kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Sasa moja ya kitu ambacho tumekuja kukiona, tumekuja kuona ni malalamiko kwa upande wa Tatu. Yaani Tatu anaamua kwenda kwa Lydia na kumwambia ile kazi yako naona kama inakuwa ngumu. Yaani kwa upande wa Tatu anaona tayari kazi yake ambayo amepewa aweze kuifanya imekuwa ni ngumu. Kwa maana analalamika, yani nafikia hatua anamwambia Lydia kwamba labda Pascal hana nguvu za kiume, yani jogoo hapandi mtungi. Maana hichi ni kitu ambacho naona kwa upande wa Tatu amekuja kufikiria akakaa na akaconfirm kwamba huyu Pascal huyu sio poa. Ujue kuna vitu vingine sio kawaida kawaida, yani kuna baadhi ya wanaume naweza nikasema, yani kwa vitu ambavyo Tatu anavifanya ni rahisi sana kuja kwenye mfumo, lakini kwa upande wa Pascal tunaona kasimama ngangari, yani yuko ngingili ngangari. Sasa mimi naweza nikasema kwamba kwa Pascal ni kawaida sana, yani hivi vitu ambavyo Tatu anavifanya ni kawaida sana, hususan wale ambao tunaifuatilia Ndoa, ambao tumefuatilia toka episode za mwanzo, vile vimbwanga ambavyo Pascal alikuwa akikutana navyo kwa Kiduchu, lakini yani aliweza kuvuka vyote na kuweza kusurvive na kubaki kwenye mstari kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini sasa hivi tunaona japokuwa kuna wana ukaribu wa hali ya juu, lakini ni vile tu kwa upande wa Pascal kaamua mwenyewe, sio kwa vishawishi wala nini. Ila naona kwa upande wa Tatu, yani Naweza nikasema kwamba muda mfupi tu, ni zaidi ya mwezi mmoja, tayari kashasema kwamba mbona kazi imekuwa ni ngumu sana, yani maana anafanya kadri awezavyo, lakini Pascal haoneshi kuteteleka kwa namna yoyote ile. Sasa hichi ni kitu ambacho of course kina mstresi sana, ni kina mstresi sana Tatu anashindwa. Lakini Lydia anamwambia kwamba mimi Pascal wangu namjua muda wote yuko active. Sasa sijakuelewa au kuna vitu ambavyo wanavifanya vinakwenda tofauti. Bwana Lydia anaamua kumuuliza Tatu kwamba labda kuna vitu ambavyo anavifanya ni anakosea na anakwenda tofauti. Lakini Tatu anasema kwamba yeye yuko sawa, yani kwa vitu ambavyo anavifanya yuko sawa, ila shida huenda ipo kwa mumeo, yani shida ipo kwa Pascal, yani kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, yani ndio maana mambo yanakuwa hivyo. Kwa maana sio rahisi, yani sio kawaida ujue, yani kitu kama hicho kuweza kutokea, kuweza kuwa hivyo, sio kawaida kawaida. Yani kuna kitu ambacho kwa upande wa Pascal hakiko sawa. Na haya ni maoni ama naweza nikasema kwamba ni nukuu za Tatu akiwa anamwambia Lydia kwa kila ambacho kinachoendelea. Lakini naona kwa upande mwingine Lydia bado hajakata tamaa, yani licha ya kuja kupewa taarifa kama hizo, lakini yeye anasema kwamba inabidi ujipange sana, na siku nyingine tukikutana inabidi unipe majibu ambayo yamejitosheleza kuwa umefanikisha kazi. Basi kwa upande wa Tatu naona na yeye anakubali kusema kwamba sawa, nitajaribu. Kwa hiyo hapa nina imani kabisa kwamba Tatu atakuja na kasi nyingine, yani ataongeza mara mbili zaidi ya kasi ambayo alikuwa ameanza nayo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ushauri wa Lydia ambao ameweza kumwambia, na baada ya kuthibitisha ama na yeye kuconfirm kwamba Pascal hana shida yoyote. Kwa hiyo tegemea kuona mitego hapo mbeleni, Tatu anaizidisha. Si unajua vile alikuwa akifanya mkiwa mnaamini kwamba anakosea, sasa raundi hii ataizidisha. Nitegemea kuona kitu kama hicho kwenye episode zinazofuatia hapo mbeleni. Kwa mtazamo wangu, the way jinsi nilivyoona mambo yanavyokwenda, yani kwa upande wa Tatu, basi ndipo naona kwamba mambo yanakwenda kuchangamka zaidi. Yani mambo yalikuwa hayajachangamka, ila raundi hii yanakwenda kuchangamka, yani mambo yanakuwa bumper to bumper yani. Sasa sijui ni nini maana ya Lydia mpaka kupelekea kufanya vitu kama hivyo, alikuwa tayari washaachana, ila japokuwa bado kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, kwa maana tayari kesi ambayo ilikuwa inamsubiria Pascal, na kesi yenyewe ni kesi yake dhidi ya Lydia ambaye alikuwa ni mke wake hapo zamani. Yani ilikuwa imepelekwa mbele, lakini mwisho wa siku imekuja kurudishwa nyuma. Kwa hiyo wiki ijayo tu mambo yatakuwa ama kesi watakuwa wanaiongelea. Lakini yote kwa yote na imani kwamba kwa upande wa Lydia, kwa maana nyingine labda anafanya ili kumuondoa Pascal mchezoni, yani Pascal asiweze kushinda hiyo kesi ambayo iko mbele yake. Lakini anyway, yote kwa yote nafahamu kwa jinsi ninavyomjua Pascal, anaga muda wa kufagilia vitu kama hivyo, yani kwa upande wake yeye ana mind your business, yani anafuatilia mambo yake, wala hana muda wa kuweza kujaji mambo, yani kuweka tamaa kwenye mambo ambayo of course naona kwamba kwa upande wake sio sahihi. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu mimi naona hapa hizi ni njia ambazo Lydia anazitumia ili kuweza kumtoa Pascal mchezoni, wakiwa naamini kwamba raundi ama kesi iliyoko mbeleni kwake itakwenda kuwa nzito na mambo itakwenda kumwelemea na Lydia ataibuka mshindi. Hayo ndo matazamio ama hiyo ndo dhamira kuu Ya Lydia ambayo imempelekea kufanya vitu kama hivyo. Lakini hii ndio tuendelee kushuhudia mchezo na yote kwa yote tutayafahamu kwenye episode zinazofuatia. Unatuangazia sini nyingine ambayo imekwenda ku happen. Twende kwenye uchambuzi wa kina. Basi kama mnakumbuka kwenye episode zilizopita hapo nyuma, mnafahamu ama mnaelewa lile vagi ambalo Tatu alikuja kulifanya ofisini kwa Pasali. Of course hichi ni kitu ambacho naweza nikasema kwa upande mwingine akikuwa sahihi sana, ni kwa upande wa Pasali. Kwa upande wake mambo yalikwenda ndivyo sivyo, kwa maana hichi ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba Tatu alifanya kosa sana na alifanya kosa kubwa sana. Ina maana kwamba alivuka mipaka, yani akaamua kuingia ndani zaidi. Sasa hichi ni kitu ambacho kwa upande wa Pasali alishindwa kuvumilia. Of course tunaona kwa upande wake yani kuna ilionyesha zaidi kabisa kwamba ni kitu ambacho kilimchukiza sana, ni kilimchukiza kwa kiasi kikubwa Pasali, na toka siku hiyo nina imani kabisa kwamba hakuwahi kwenda kazini tena, yani hakwenda ofisini tena. Basi baada ya kwenda ofisini sasa tunaona kwa upande wa Pasali anajaribu kuwaomba vijakazi wake radhi, yani kuomba radhi kwa kile ambacho kilichojitokeza, kwa maana kwanza kwa upande mwingine naweza nikasema kwa Pasali kilimshushia heshima kwa kiasi kikubwa sana, yani dhidi ya wafanyakazi wake. Yani hichi ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba Tatu alikurupuka sana, yani kama ameagizwa kufanya vimbwanga kama hivyo, isingefikia hatua ya kufanya vitu kama hivyo. Yani anamuingilia paka kazini kwake, afu anakuja kuongea yale maneno yale ambayo of course sio mazuri. Yani alikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanawekwa hadharani, maneno ya yani kama alikuwa anachochewa fulani hivi, wakati ni vitu ambavyo vilikuwa vipo kabisa. Yani ni kwa sababu ya maagizo ambayo Tatu amepewa na Lydia, ndio maana ilitokea vile. Sio kwamba Pasali anafanya hivyo vitu, lakini yote kwa yote yalikuwa ni maigizo tu ambayo yo Tatu alikuwa akiyafanya. Lakini naye kwa upande wa Pasali naona alikuja kuomba radhi yani ofisini kwake na akaweka kila kitu sawa, kwa maana ilionekana dhahiri ama aliweka wazi kwamba yule mwanamke alikuwa hana mimba wala nini, ila yale yote alikuwa akifanya tu maigizo ambayo yeye mwenyewe alikuwa amejisikia hivyo. Wafanyakazi wake waliamini kwamba labda ni kulingana na ile mimba ambayo yuko nayo, kadri jinsi alivyokuja akaelezea pale ofisini, ndio inamfanya awe katika hali hiyo. Lakini kwa upande wa Pasali aliweza kukiri kwa kusema kwamba hana cha mimba wala nini, ila ni maigizo tu ambayo aliamua kuja kuyatumia kipindi anakuja kuanzisha vagi lake kama ilivyokuwa kwenye hiyo situation. Sasa na imani kwa upande mwingine Pasali kayaweka mambo sawa, ama alikuja kuyaweka mambo sawa ofisini kwake. Kwa hiyo vitu vingine vitaendelea, kwa maana tayari kama kashaomba radhi, yani ni mtu ambaye nikasema kwamba ana uelewa wa hali ya juu sana. Yani kaamua kukiri makosa kwamba yeye ndo amekosea, japokuwa Tatu ndo alikuja pale ofisini na kuanzisha yale maneno, lakini yeye ndo amesimama kama mtu ambaye anaamua kulivalia njuga hilo swala na kuweza kuomba msamaha. Hata kama kuna uwezekano wowote wa yeye kupata msamaha, basi hawezi kueleweka kwamba haikuwa dhamira yake na lile jambo hayakufanyika kama jinsi ambavyo wao labda baadhi ya watu wengine walivyochukuliwa kwamba yale maneno ambayo yalikuwa yakiongelewa na Tatu pale yalikuwa na ukweli ndani yake, lakini yale ni maneno ambayo yalikuwa hayana ukweli ndani yake. Yani ni vitu ambavyo Tatu aliamua kujisikia tu ili kuja kumharibia Pasali. Sasa yote kwa yote tutafahamu kwamba unafikiri huu mpango wa Lydia pamoja na Tatu utafanikiwa? Na kama utafanikiwa basi utakuwa umepambana kweli kweli. Lakini yote kwa yote ni kuombe kitu kimoja, kama ni mara yako ya kwanza unatazama hii video haujawahi kusubscribe, basi nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Na hii ni Simulizi Plus, na huu ni Ndoa Uchambuzi kwa kina. Tukutane kwenye video nyingine kama jinsi inavyoweza kuonekana hapo. Thank you for watching this video. Bye bye.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for. Be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we are